A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. La tattakhidhu abaakum, msiwafanye wazazi wenu, wa ikhwanakum, na ndugu zenu, auliyaa, msiwafanye marafiki wa kuwapa siri zinazohusiana na Uislamu. Lakini in istahabbu al-kufra ala al-iman, in istahabbu al-kufra, iwapo wazee hao na ndugu zenu hao watapendelea ukafiri kuliko imani. Waman yatawallahum, na yoyote atakayewafanya marafiki wa kuwapa siri, minkum, miongoni mwenu, faulaika humu dhalimun, hao watakuwa wadhulumu nafsi zao. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tattakhidhu abaakum, musiwafanye wazazi wenu, wa ikhwanakum, na ndugu zenu, auliyaa, msiwafanye marafiki vipenzi wa kuwapa siri. Inistahabbu al-kufra, iwapo watakuwa wamependelea ukafiri zaidi, ala al-imani, kuliko kuamini. Waman yatawallahu minkum, na yoyote atakayewafanya marafiki hao miongoni mwenu, faulaika humu dhalimuna, hao watakuwa ni madhalimu waliodhulumu nafsi zao. Ya ayyuhalladhina amanu billahi, enyi ambao mmemwamini Allah, wattabau ma jaa bihi rasuluhu, na wakafuata yale aliyokuja nayo mtume wake. La tusayiru abaakum, musiwafanye wazazi wenu, wa ikhwanakum, na ndugu zenu, fi nasabi, wale ndugu zenu katika nasabu, wa ghairihum, na wengineo, min qarabatikum, miongoni mwa jamaa zenu wa karibu, asfiyaa, msiwafanye vipenzi, tawallaunahum, mukawapenda hao, biifshai asrari almu'minina, kwa kuwapa siri za waumini, msifanye hivyo. Biifshai asrari almu'minina, kwa kuwapa siri za waumini, ilaihim, wao, watashawuru maahum, na kushauriana pamoja na hao msifanye. In atharu alkufra, lakini pale iwapo wao wameamua kuchagua kukufuru, ala limani, juu ya imani, billahi, ya kumwamini Allah wahdahu. Waman yusayirahum awliyaa, na yote atakaowafanya hao marafiki, maa bakaihim ala alkufri, pamoja na kwamba wao wameamua kubakia katika kukufuru, wayudhhiru lahu almawadda, halafu nyinyi mukawadhihirishia mapenzi, fakad asa Allah, itakuwa mwenye kufanya hivyo amemuasi Allah. Wa dhalama nafsahu, na atakuwa pia amedhulumu nafsi yake, biiradiha, kwa kule kuingiza nafsi hiyo, mawarid alhilaki, katika sehemu ya maangamizi, bisababil maasiya, kwa sababu ya maasi. Aya hii watukufu Islam inatukataza Muislam hatakiwi kuwa kipenzi kumpenda kafiri, awe babake, awe mama yake, awe ndugu yake. Itakapokuwa yule mzee au ndugu yako istahabbu al-kufra ala al-iman, yeye amechagua zaidi kukufuru kuliko imani, haifai huyu kumpa habari zinazohusiana na Uislamu wala kukaa ukashauriana naye katika mambo ya Kiislamu. Haitakikani. Na ukifanya hivyo umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamiane uzuri. Aya haikusudii kwamba ndiyo mzazi hafai kufanyiwa wema eti kwa sababu ni kafiri. Hapana, mzazi anafanyiwa wema, lakini mzazi gani? Yule ambaye yeye hana kupigana vita na Uislamu pamoja na Waislamu. Lakini akiwa yeye amependelea ukafiri, kwa maana anapiga vita Uislamu kwa kutetea ukafiri wake, huyo hata kama ni mzazi wako Haipaswi wewe kumfanya rafiki yako na ukakaa ukampa habari za Uislamu na kushauriana naye katika mambo ya Kiislamu, kwa sababu ni adui, kama vile alivyofanya Nabii Ibrahim alayhi salam kwa baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa ni kafiri na amependelea ukafiri. Ibrahima hakumfanya baba yake ni rafiki. Allah anasema falamma tabayyana annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Ibrahim alipobainikiwa kwamba baba yake ni adui wa Allah alijitenga naye. Lakini Abu Ubaida bin Jarrah vile vile baba yake alikuwa ni kafiri mkubwa mkubwa kweli kweli, mwenye chuki na Uislamu na mwenye kuupiga vita Uislamu na mwenye kuutaja vibaya Uislamu. Alikuwa anautukana Uislamu mbele ya mtoto wake, lakini mwisho wake aliuliwa na mwanawe mwenyewe. Abu Ubaida bin Jarrahi alimpiga baba yake upanga mwenyewe akamuua katika vita. Na ndiyo sababu ya kushuka aya inayosema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhiri yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kana abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman. Sema huwezi kuwakuta watu ambao wanamuamini Allah na siku ya mwisho, yuwaduna man hada Allah, wakawapenda wenye kumpiga vita Allah, hata kama ni abauhum, ni wazazi wao au watoto wao au familia zao, hawawezi kuwapenda. Ukimkuta mtu anampenda kafiri ambaye anapiga vita Uislamu eti kwa sababu ndugu yangu, kwa sababu ni mzee wangu, huyo maana yake kwa mujibu wa aya hiyo hana imani. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu abaakum, siwafanye wazee wenu, akhwanakum, na ndugu zenu, auliyaa, marafiki wa kuwapa siri. Inistahabbu alkufra, kuna sharti inistahabbu, iwapo watapendelea alkufra, ukukufuru, ala alimani, kuliko kuamini. Waman yatawallahu minkum, na atakayewafanya marafiki miongoni mwenu akawapa siri, faulaika humu dhalimuna, hao ni madhalimu. Kul, waambie Muhammad hawa, in kana abaukum, ikiwa wazazi wenu, wa abanaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu au waume zenu, wa ashiratukum, na familia zenu, wa amwalun iktaraftumuha, na mali mlizozichuma, wa tijaratun, na biashara zenu, ikiwa takhshawna kasadaha, mnaogopa kuharibika hizo, wa masakinu tardhaunaha, na yale makazi ambayo mmeyajenga wenyewe, ahabba ilaikum, ndiyo vinapendeza kwenu hivyo, minallahi, kuliko Allah, wa rasulihi, na kuliko mtume wake, wa jihadin fi sabilihi, na kupigania jihadi katika njia zake. Fatarabasu, basi endeleeni kusubiri. Fatarabasu, subirini, hatta yati Allahu biamrihi, mpaka Allah alete amri yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasikin, na Allah hawaongozi katika kheri watu wahuni watu mafasik. Kul, waambie Muhammad, in kana abaukum, ikiwa wazee wenu, wa abanaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na familia zenu, wa amwalu, na mali niktaraftumuha, mulizozichuma, wa tijaratun, na biashara zenu, takhshawna kasadaha, mnaziogopea kuharibika kwa sababu mkifanya kazi ya jihadi, wa masakinu tardhaunaha, na hayo makazi yenu ndio mmeridhia nyinyi kukaa, mnapenda hapo. Ahabba ilaikum, vikiwa hivyo ndio vinavyopendeza kwenu, minallahi, kuliko Allah, wa rasulihi, na kuliko mtume wake, wa jihadin fi sabilihi, na kuliko kupigania jihadi katika njia zake Allah. Hamupendi hili, mnapenda watoto wenu, mnapenda wake zenu, mnapenda familia zenu, basi fatarabasu hatta yati Allahu biamrihi, subirini mpaka Allah alete amri yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasikina, na Allah hawaongozi watu mafasiki. Aya inatutaka hivi, Muislamu wa kweli Kwenye dini hatakiwi kuangalia baba wala mama wala nani wala mke wala watoto wala familia wala biashara yake, kwamba biashara sina muendeshaji, iache iharibike ikose dereva kuendesha. Lakini dini ya Allah lazima uipiganie. Ile habari ya kusema kwamba mie sendi kufanya jihadi kwa sababu nina watoto, kwa sababu mke nitakosa kumshughulikia, atapata shida. Yaani iwe wewe hauwezi mke wako apate shida, huwezi kuliona hilo, haidhuru dini ya Allah ipate shida, lakini mke asipate shida. Uislamu huna. Ikiwa wewe uko tayari eti wazazi wasipate shida, lakini dini ya Mungu hata ikipata shida sawa tu, wewe si muumini. Yaani muumini ni yule ambaye anawashughulikia wazee, anashughulikia wake, anashughulikia familia. Lakini ikitokea kwamba sasa kuna vitu viwili vimekutana, mzee ataka kushughulikiwa, lakini na dini haina mshughulikiaji, uchague nini? Basi unachotakiwa ushughulikie dini, si kuacha kushughulikia dini kwa sababu eti nina mzee, kwa sababu eti nina mtoto, kwa sababu eti nina mke. Hicho kipimo kitakuwa si sahihi, kwa sababu dini ni katika dharuriyat alkhamsi, ni katika mambo matano ya lazima. Tena nambari moja ni hifdhu dini, kuihifadhi dini. Kwenye kuhifadhi dini, haya mengine yote yako Allah anaruhusu yapotee, lakini dini ihifadhike. Kama kufa wewe ufe, lakini dini ipiganiwe. Kama kufilisika ufilisike, lakini dini ipiganiwe. Kama sijui kupoteza familia, poteza yote, lakini dini lazima ipiganiwe. Biashara eti kwa sababu sina wa kushughulikia, acha iharibike, lakini dini ishughulikiwe. Ikifikia watu kwamba wanaona biashara zao ndio hawawezi kuziacha, bora waache dini, Allah anasema fatarabbasu, subirini basi, hatta yati Allahu biamrihi, mpaka Allah alete amri yake. Amri yake ni ipi? Ni ya kuadhibu, si nyingine. Hii subirini ni subirini ile ya kukemea jamani, eh? Ni sawasawa na wewe na mimi, una kijana wako amefanya maudhi, unamwambia ni subiri basi. Hii ni subiri basi, maana yake unamwambia ni subiri ni kutia adabu, sio kwamba ni subiri basi maana yake unakwenda kumpa pesa, hapana. Kwa hiyo na Allah anasema ikiwa nyinyi mko tayari dini yangu iharibike, kupigana jihadi nyinyi hamupendi, mnapenda kushughulikia majumba yenu hamwezi kuyaacha, mnapenda kushughulikia watoto wenu hamwezi kuwaacha, mnapenda kushughulikia wake zenu hamwezi kuwaacha, mnapenda kushughulikia biashara zenu hamwezi kuziacha, bora muache jihadi fi sabilihi. Fatarabasu, subirini basi. Hapa Ibilisi hutukamata wakati mwingine. Binadamu huwa tunakamatwa na Ibilisi wakati mwingine tukakosa kujua kile tulichokizungumza nyuma. Kuna kitu kinaitwa fiqhul aulawia, kujua vipaumbele. Na wakati mwingine tunaweza tukachukua kipimo hicho, lakini pia ikawa si sahihi. Kivipi? Kuna mwingine anaacha baba yake, anamwacha mama yake, anaacha familia kwa kisingizio hichi hicho kwamba nini? Jihadi fi sabilillah. Lakini wakati ule amefanya vile, bado sheria haijamruhusu kufanya vile. Maana lazima tuwe na vipimo sahihi. Haisi maana ya kwamba wewe ndio wazee ushughulikie tu, uwaache tu kwa ajili ya nini? Ya dini. Hapana. Mpaka kwanza kuwe kunaitegemea huo wakati ambao dini inakuhitaji wewe uishughulikie. Je, ni kwamba wewe unahitajika kwa uhitajikaji uliokuwa wa lazima kabisa, au ni uhitajikaji uliokuwa si wa lazima? Maana kuna wakati dini inakuhitaji wewe, lakini si kwa lazima sana, kwa sababu pengine kile kinachohitajika na dini Ni kitu ambacho wapo wengine waweza kukitekeleza. Nafahamika vizuri. Dini inahitaji jambo, lakini lile ambalo lahitajiwa na dini, yawezekana wapo wengine wasiokuwa wewe wanaweza kulitekeleza lile na likatoshelezeka. Wakati huo usije ukachukua hii kigezo cha kwamba Allah kasema kule in kana abaukum wa abanaukum, ukaileta aya hii, itakuwa unaitumia pahala si pa kwake. Ndio ile anasema Sayyidina Ali, kalimatu haqqu yuradu biha batil, ni neno la haki lakini la kusudiwa kitu batili. Pale inabidi lazima ushughulikie nani? Wazee. Na haya ndiyo maana ukisoma hadithi za Mtume sallam utakuta kwa mfano kuna siku kaenda jamaa kutaka kwenda jihadi, Mtume akamuuliza wazazi wako wa hai? Maana anakumbuka kama huyu ana wazazi wake watu wazima sana. Wale wazazi wako wako hai bado? Akamwambia wako hai. Akamwambia a, weye nenda kapigane jihadi kwa wazazi wako. Tuko pamoja eh? Kwa nini kakatazwa kwenda kwenye jihadi, wazee wakapewa kipaumbele? Ni kwa sababu wale waliopo watosheleza kwenda kulitekeleza lile ambalo lahitajika kule kwenye kupiganiwa nini? Dini. Ile ilikuwa ni jihadi talabi, ni jihadi talabi, ni jihadi ya kumtafuta adui, kumfata adui. Jihadi talabi inakuwa sio fardhun aini, inakuwa ni fardhun kifaya kwa wale tu ambao wako wepesi wa kwenda kwenye jambo lile. Ndio maana Mtume anamwambia kapigane jihadi kwa wazazi wako. Tufahamiane uzuri eh? Si vyema katika hali hii eti ukawaacha wazazi wakahangaika, wakalalamika, wakadhalilika, ukaacha watoto wakadhalilika, ukaacha familia ikadhalilika, eti kisingizio naenda kufanya nini? Jihadi. Hapa itakuwa hukuweza kuiweka pahala pake hii aya. Nafahamika uzuri? Maana hazipingani hizi, kwamba eti aya yasema hivi, mbona Mtume yeye awarudisha watu jihadi, ambia wewe kapigane kwa wazazi wako, wakati yeye inasema ikiwa nyinyi wazazi ndio mwawaona bora kuliko kwenda jihadi, subirini. Hazipingani hizi, tunaelewana eh? Kwa hiyo itategemea lile jambo ambalo dini linaihitaji kwa wakati ule, kwamba dini inakuhitaji wewe. Je, inanihitaji dini katika mazingira yepi? Ikiwa inakuhitaji katika mazingira ambayo sasa hakuna budi, hapo hakuna kumfadhilisha mzee tena. Hapo mzee utamuacha, kama kuna mtoto utaacha, kama kuna nani unaacha, inabidi ukaitumikie dini. Lakini hatulijui hili. Imamu Abu Yusuf, mwanafunzi wa Abu Hanifa rahimahullah, Abu Yusuf alikuwa anasoma, anaenda kusoma darasani kwa Abu Hanifa rahimahumullah, kwa sababu ya kuhitajika katika elimu. Anahitaji elimu na elimu inahitajika, wanawavyuoni wanahitajika kwa kipindi kile, wakuja kukava nafasi ya Abu Hanifa. Anajua kwamba hakuna ila ni yeye na wenzake wawili watatu waliokuwepo pale, lakini maisha yake Abu Yusuf ni magumu na mama yake ni mjane, na yeye ndiyo mtoto wa kiume ambaye aweza kumshughulikia mama yake. Taimu zote akabidi ayuko kwa Abu Hanifa anasoma, mama alala na njaa, na kuna watu waja wakimpa maneno ya wa uchongeleshi. Wale wanawake wengine watoto zao wanakwenda kufanya kazi, wanawaletea wazee wao huduma, wanamwambia we una mtoto wa mfuga tu, na yeye anapata hasira, anaona kweli nalala na njaa wakati kidume ninacho. Yeye asubuhi kimbeba vitabu kiko kwa Abu Hanifa huko huko, alafu anarudi hapa hajanidai mimi. Wenzangu watoto wanakwenda wanahangaika, waleta vyakula kwa wazazi wao. Yule mama akatiwa pomu, kuna siku ikabidi akapanda hasira, akatoka kenda kwa Abu Hanifa, akenda akamtukana matusi ya laana mama mtu, kenda akamtolea maneno, ambia wewe una ushehe gani unaopata we unamweka mwanangu hapa, sijui time zote yuko hapa, sijui hanidumiki na hivi, akamtukana. Mwisho wa kumtukana Abu Hanifa hajamjibu kitu yule mama, wala Abu Hanifa hajamgomba mwanafunzi wake. Sababu nini? Umasikini. Abu Hanifa alichokifanya, nafikiri nishawahi kukuhadithieni hichi kisa.
Akachukua karatasi akaandika mambo fulani, akaifunga, akampa mwanafunzi wake Abu Yusuf. Akamwambia, mwanafunzi wangu, nakupa hii barua hii, lakini ninachokuomba usijeifungua mpaka usikie siku nimekufa. Hii kaa nayo mpaka siku usikie nimekufa, ndo utafungua utasoma. Sasa hivi usisome. Hebu kama ufungui kweli? Eti mimi mfano nakupa karatasi hapa, naiandika naifunga kwenye naambia usije ukaifungua hii mpaka siku nimekufa. We hata ufike nyumbani hapo hapo utakaa pembeni kidogo ufungue, kuna nini humu? Alipokuja kufa Abu Hanifa ndo akafungua. Alipofungua akakuta kuna masala mawili kaandikiwa mule. Swali la kwanza anaambiwa wewe utakwenda kula biriani. Nasema biriani kwa zama zetu, maana kile chakula kitukufu kwa wakati ule. Utakula chakula kikubwa kama kwa leo biriani au pizza sijui, utakula Ikulu. Na utakwenda kuishi katika upande wa Ikulu, upande mmoja wa Ikulu utaishi. Alafu akamwekea swali moja, akamwambia nataka ujue kwamba mkojo wa popo wafanana na manii ya mwanadamu, kwenye karatasi. Ye mwenyewe alishangaa sana, ndio kuna nini? Eti shekhe kaandika mimi nitakwenda kula biriani Ikulu. Hebu kwa mfano kama mimi na wewe, unaweza ukafikiria kwa njia gani utakwenda ilia huko? Alafu wewe utakwenda kukaa katika upande moja wa Ikulu, umasikini huo ambao wanao. Lakini kweli maneno ya wacha Mungu yalithibiti. Kuna siku yule kiongozi wa nchi wa kipindi kile alipanga kwenda safari. Alipanga kwenda safari na mke wake anampenda sana. Sasa akafanya mchezo, ilikuwa na safari ya kuondoka. Akafanya mchezo, akamwambia mke wake, leo mke wangu mimi silali hapa, nikilala hapa ndio talaka yako. Si anajua ana safari halali pale leo. Kufika jioni, wale wapangaji wa safari wanamjia, wanamwambia mzee, leo safari imehairika. Duh, na mke wake ampenda na ajua keshatamka hivyo, afanyaje sasa? Akaanza kulalamika, jamani, afanyaje mke wangu leo asiachike, safari haipo. Ikabidi jamani, kamwiteni shekhe kule aje atupe fatwa. Akaenda akachukuliwa shehe, ndo anakaa vichochoroni huko. Abu Yusuf akaletwa pale, akaambiwa na mfalme, mheshimiwa bwana ustadhi. Unajua tena watu wanapokuwa wana jambo lao, ustadhi unaheshimiwa, unaitwa ustadhi, inatoka rohoni kabisa, ustadhi. Akamueleza, akaambia basi hiyo mheshimiwa dogo tu, kalale msikitini leo. Msikiti si nyumba yako, umesema hulali kwako, kalale msikitini, mke wako haachiki. Kenda kalala msikitini. Basi imekwenda, kuna siku zikaenda, mzee kapata safari, akaenda safari. Aliporudi nyumbani kwake, anakuta kwenye kitanda chake kakuta sijui bedsheet lina manii tena ya mwanamme. Wafanyaje wewe? Allah tustiri. Akasema hapa walinzi wangu mshaniendea kinyume, kwenye kitanda changu na mimi sipo. Akaanza kukamata wafuasi nani walinzi wake, kawatesa kawatesa kawatesa, wakateswa, mwisho wa kuteswa mpaka mwisho watu hawajui wafanyaje. Anaambiwa mwanamke sema sijafanya hilo jambo. Haya manii yatoka wapi? Watu washapigwa sana vya kupigwa, mpaka habari anapelekewa Abu Yusuf, anakwenda kuitwa Abu Yusufu, anawaambia sikilizeni, msitese watu, humo ndani kuna popo, hebu kapundeni pureni humo, kaingeni ingeni, hamna popo humo. Kwenda kupurapura, anakuta kweli popo anatoka yumo. Ile masala aloandikiwa na shekhe wake inakuja kufaa hapa sasa, na hii ndio inampeleka Ikulu kutizama kuna popo kweli. Shekhe akaenda akachukuliwa, shekhe kweli yumo popo, kwani inakuwaje? Akaambia ehe, haya manii si ya mwanadamu, ni ya yule popo. Wao hawajui kama manii ya popo yafana mwanadamu.
Akawaambia manii ya popo ni sawa sawa na ya mwanadamu. Wakenda wakatafuta manii, wakachunguza, wakakuta kweli. Ikabidi sasa shekhe bwana, unakaa mbali, unatusumbua bwana, tukikuhitaji mpaka tufunge safari bwana, uhamie huku huku. Ile aliombewa na shekhe wake anakuja kukaa kweli. Abu Yusuf nani mheshimiwa anakaa katika ile kasri upande huu, na yeye anakaa upande mwingine, wanagawana ikulu. Ndoto ya nani? Ya shekhe inatimia. Sasa alipofika pale, keshafika pale, vinaletwa vyakula vile alivyoandikiwa, anakuta kazungurushiwa pale, aambiwa shekhe kula. Shekhe hali acheka tu yeye. Shehe, mbona huli? Acheka. Shekhe, una nini lakini? Asema nacheka, mnavyoniona nacheka hichi kitu sikukuamini. Shekhe wangu aliniandikia barua akanambia usifungue mpaka nimekufa ndo unafungua. Alipokuja akufa nikafungua, nikakuta maneno nitakuja kuhamia upande wa Ikulu na nitakuja kula vyakula vizuri vya Ikulu. Leo ndo najikuta niko Ikulu na vyakula vile naviona kweli. Sasa yule mama aliyekuwa akimgomba mwanawe kwa sababu wenda akisoma hana nafasi kwa sababu ya njaa, njaa iko wapi sasa? Njaa iko tena? Njaa ishahama. Abu Yusuf sasa anakuwa ndio mufti alqudha, tena yuko pale Ikulu. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba huku kushughulikia wazee kuna vitu viwili: kushughulikia familia, kushughulikia na dini. Muislamu una mambo hayo yanakuhitaji wewe, kushughulikia dini, kushughulikia nini? Familia. Tukisema familia manake wazee, kuanzia wazee kuja chini huku, wazee, mke, watoto na wengineo wanakuhitaji wewe uwashughulikie. Lakini na dini pia ya kuhitaji wewe uishughulikie. Hakutakiwi hata kimoja kihegi hapa wakati wewe upo. Ila sasa unatakiwa upime, ikifikia wakati kwamba dini inanihitaji na kwa yale ambayo dini inanihitaji kwayo hakuna wa kuyatekeleza ila ni mimi, au wapo wa kuyatekeleza ila hawatoshi kutekeleza, ila na mimi niingie ndio itosheleze. Hapa hautakiwi kuangalia familia, ndiyo aya inavyozungumza hapa. Lakini ikiwa dini ya kuhitaji na familia ya kuhitaji, lakini ule uhitaji wa dini unaokuhitaji wewe, mahitajio yale wapo wengine wasiokuwa wewe watosheleza kulitekeleza lile. Wewe hapa ukenda kwenye dini ukaacha familia, utakuwa umeikosea na hukutekeleza. Si hivyo ambavyo aya hii inataka. Tuko pamoja? Lakini sisi unakuta twakosea. Samahanini jamani, kuna watu pengine naweza nikawagusa, lakini ndiyo darasa. Kwa mfano tunapotoka khuruju fi sabilillah, si ndio? Huwa twakosea wengine, twakosea wengine. Atakujia mtu kwa mfano, atakutaka lazima we utoke na wao kwenda wapi? Fi sabili. Sio ile ya jihadi ya kupigana vita, eh? Ni hii ya kulingania dini, ni sabilillahi nayo kweli kweli. Tuko pamoja? Lakini sasa unakuta kwamba wale ambao wapo wa kufanya lile watosheleza. Tuko pamoja? Wewe yale unaoyafanya kwenye ile dini hauna mwenzako wa kusaidia yale. Sijui nafahamika uzuri? Bado tafahamu inshallah. Kila mmoja ahitajiwa kwa vyake na dini. Tuko pamoja? Kuna watu hawaswali huko mitaani, kuna watu hawafungi huko mitaani, kuna watu wanafanya zina, wanafanya kila la kufanya baya baya huko mitaani. Tupo eh? Manake wale wanaharibu dini. Kama wanaharibu dini, wale wana dini, dini inawataka wawafuate wale wakawakanye kule waliko. Tupo eh? Sawa. Sasa sote sisi, we utakuja utulinganie sote, tutoke twende tukawaite wale kule, bado.
Bado jamani, hata mtu akwambia mimi shekhe na darasa, natoa taaluma, nafundisha watu, anakwambia Allah yupo, we twende tu inshallah, huku Allah atatengeza kila kitu. Yaani nyote mkakusanyike wapi? Kule. Huku hakuna mtu. Hivi sivyo. Sijui kama nafahamika. Madhal kule wapo watoshao, basi wengine wakae upande mwingine, kwa sababu dini haina sehemu moja, dini ina sehemu mbalimbali, zote zinahitaji. Tulisema kuna darasa moja hapa nyuma, inawahitaji dini, inawahitaji waumini, kila mmoja acheze nafasi fulani. Kuna nafasi hazina wachezaji, na kama wapo hawatoshelezi. We utakuja kunifata mimi, lazima niungane na wewe nikufuate, twende tukatembee mitaani si baya. Lakini sasa je, huku kwani ni lazima sote twende kule, au kule kuna lazimika wapatikane watu wanaotoshea kufanya lile? Hata Allah hakusema hivyo, akasema Allah ma kanu mina an yanfiru kafa, haitakikani waumini watoke wote. Falaula nafara min kulli firqatin, lau kingetoka katika kila kikundi, kikatoka kikundi fulani kikaenda kikafanya kilichokusudiwa kufanya, kama ni taaluma kenda akachukua taaluma, kama kufundisha wakaenda akafundisha, wengine wakaweko sehemu nyingine. Hata hiyo jihadi ikitokea, si kwamba wote watatoka waende jihadi, lazima wengine wabakie pale mtaani. Nyinyi mkitaka nyote mkaenda kule, huku watu wakija wakivamia, ndio mmetoka nyote, mmeachia majumba, basi watu watazunguruka, tusiwaje huku nyuma. Kwa hiyo unatakiwa upime, ikiwa wakati ule we dini inakuhitaji katika uhitajikaji ambao wewe hakuna jinsi. Hapa ukija ukisema mie nakaa kwa wazee, utakuwa umekosea kipimo, miayari sharia utakuwa umeikosea. Ndiyo pale Allah anaposema infiru khifafan wa thiqala fi sabilillah wajahidu fi sabilillah, tokeni mkiwa wepesi mkiwa wazito, mkapigeni. Hapa aliposema infiru khifafan wa thiqala ni katika ile hali ambayo ule dini inakuhitaji wewe, uhitajiaji ambao hakuna jinsi tena. Hapa na usiseme manake nina wazee, manake kule nimeacha hakuna kitu. Hapa ndio ile kauli itafanya kazi, Allah ataleta. Tupo eh? Maana pia husemwa vibaya ile kauli ile Allah ataleta, watu wanaidharau. Ile kauli ipo, wakati wake ni hapa. Ndio pale Sayyidina Abubakari anaulizwa wakati jihadi kule inahitajika watu watoe mali zao, hakuna mtu anatoa, anatoa zote. Anaulizwa mbakisha nini? Asema mmebakisha nini? Nimembakisha Allah na mtume. Ha, familia sema Allah na mtume yupo. Ehe, yuko sahihi, kwa sababu huku kulihitajika lile jambo afanye vile zaidi. Lakini kama hali haiko vile, huwezi ukafanya vile. Ndio ile infiru khifafa tikala. Lakini sasa akaja mtu akakusomea aya hii, Allah akasema infiru khifafan wa thiqala, tokeni ukiwa hali nyepesi au hali ngumu, nyie tokeni tu. Kwa maana kuwa hali ngumu, wazee watu kumwambia shekhe, wazee kule shekhe wana hali mbaya, wanaumwa, yuko si, nini CU, kwambia Allah utapewa kisa. Tambo alikuwepo sahaba alikuwa na mzee wake mahututi, basi akaenda huko, aliporudi kule kamkuta, kaja kutukana barabarani akimbia mbio, kishapona uzuri. Nafahamika vizuri. Lazima tuwe na vipimo vizuri, miyaru sharia, tuwe na vipimo vya sheria. Ndio ile ndio sema sheria ikikupa huku huku inakunyang'anya. Ndio hapa inakupa kwamba wazee usiwaelekee ukaacha nini dini, eh? Si ndio? Lakini huko kuna sheria inakwambia Mtume anamwambia jamaa, acha kwenda kwenye jihadi, shughulikia wazee wako. Hapa ilikupa, huku inakunyang'anya. Kwa hiyo ile infiru athakaltum ma idha qila lakum infiru fi sabilillahi thakaltum fil ardi araditum bil hayati dunya, Ni pale ambapo wewe dini inakuhitaji katika uhitaji huo.